Ingekuwa ishatolewa kwa ligi ni hii timu. Kwa sababu wale maonevu ambao wanani, alafu ukiongea sana unaambiwa nyinyi hata mliingia juzi mnataka kusumbua. Kwa hiyo ina maana mtu aliingia juzi hana right ya kupigania nafasi ya juu.
Maybe kuna watu ambao wamesema hivyo, pengine unaweza wanukuu, maybe ni kina nani kama hutojali.
Kama sitojali kuna hao marefari wenyewe, si tu watu wengine, hao marefari wenyewe. Mwanzo bado nakumbuka sana, bado kiliko kwa nyuma game ya Shimanzi. Hiyo basi ndo mpaka referee anaambia maplayer, mpaka maplayer nao wanatoka kwa moyo, mpaka wanaambia sasa sisi tunang'ang'ana, mtu anatuambia tumeingia juzi tunataka kusumbua. Ambapo hapo ulikuwa nimefungwa tu game moja hapo kumbuka. Utaona ndo wakaanza hizo tuseme ndo hiyo nini zilianzia hapo. Kwa sababu sijawahi kulalamika hizi game hizi za nyuma. Nilienda kufungwa kule 7 goals clear, sikulalamika. Lakini kuna hao ambao kila wakinichezesha zile game, mimi mwenyewe pia kwa siwezi lala wala siwezi kula. Kwa sababu itakuwaje? Angalia nimefungwa bao ngapi kule, 7. Sikulalamika. Wale maana nilijua mistake zenye ziko. Nikifungwa mimi huwa natulia. Kama nimefungwa vizuri natulia. Kama nimefungwa vizuri natulia. Lakini sababu mtu kinifungisha ndio mimi nataka niongee. Kwa sababu siwezi kaa na kitu moyoni, bado ni mdogo, nikiweka vitu moyoni vitaniumiza. Afadhali nivitoe hivyo vimetoka, ikitoka imetoka hivyo.
Maybe changamoto ipo, solution huenda ikawa gani? Kwa sababu mwisho wa siku lazima tupate solution, na ni kina nani ambao wanapaswa kutoa hii suluhu?
Viongozi wetu hao ambao nini katika hii nini ya sports, at least iwe inafika. Kwa mfano kama tumeenda game away, wao wanaenda na timu zetu. Kuna wale ukiangalia kama Mombasa. Ukienda Mombasa kule ukifika pale kama ni game, utakuta wale wakubwa wao utakuta wako pale. Wana watch ile game. Hata kuonea watu wa Mombasa si rahisi kuonea kwa sababu ukiangalia hivi, ofisi iko pale. Ushaona? Kuna hao viongozi kina hao ambao wako kwa county pia na waona tuangalia pia sisi siende tayari kwa tournament pale kuongea tu, waangalie hizi klabu kubwa, waangalie wenye wanene sisi tunasota. Hatuna sponsor. Tuko official 7. Kila game tuna nini, tunachanga. Kama ni home 9,500, away si chini 20,000. Tunatoa wapi? Sisi wenyewe tayari ni hivyo vibarua ndio hivyo. Tunang'ang'ana hivyo hivyo, hata player wao wanakosa chakula. Sure, na sasa viongozi tena tuseme wamelala. Mimi nitamtetea Mheshimiwa Rashid kwa sababu yeye anatupatia support tena kubwa. Kama si yeye tungekuwa hii ligi imetushinda. Sababu kila game ya wewe yeye ndo anatupatia pesa, yaani anatupatia gari. Tukikosa gari, ile kiwango ambacho tulikuwa tupatie ni kama tumkodisha gari kwa 12,000 anatupatia nusu yake. Sisi ndio ile ambayo tulikuwa tuweke mafuta ndio tunaongezea pale tunaenda. Hivyo ndivyo wanavyofanya. Yes, siwezi mlaumu, lakini sasa wengine huko chini ambao wamewekwa kwa sports, wakubwa kwa sports, hata sidhani kama wanatutambua kama kuna hiyo Furunzi. Unaona? Sidhani hata hawajawahi fika, hawajui kama ground ya Furunzi iko wapi. Hawajui player Furunzi yupo ama coach ama management ya Furunzi iko wapi. Wafanya kusikia tu Furunzi Furunzi, lakini hawajaijua.
Lakini si juzi niliwaona kwenye debi la Muzini hapa Alaska, kuna kitita kilitolewa, maybe hawako consider nyinyi pengine,
Sidhani kama kuna kitu maana kwenye hiyo derby mimi sikuwepo. Nilikuwa niko kisafari kidogo. Sasa sijui kama kulitolewa kitita ama ni vipi. Kama kulitolewa kitita, sisi hatukuna chochote tulichopata. Hatukuwa considered kwa hiyo ofisi.
na pengine ni juhudi gani mmefanya kuhakikisha kwamba mnafikia wa department ya sports Kilifi County?
Kwa wenyewe tatu tuseme ni majukumu yao, kwa sababu ukipatwa department kama ya sports, inafaa uende, nimepatwa department ya sports, nafaa nifike wapi na wapi na wapi. Ushaona? Kama vile mimi si mimi ni coach kwa ground, najua kikosi changu, najua wapi kuna shida, wapi kuna shida. Naingia mashinani natafuta na kuja kujaza zile nafasi. Sasa yeye naye anafaa afanye kama hivyo. Sababu siku ati kwa kazi ya nini ya ofisini uketi pale tu ufanye kuleta malalamishi. Nafaa uende kwa ground. Hiyo ndio inatakikana. Lakini ukibaki hapo hakuna kitu ambacho utafanya.
Pengine so far so good, hawajamaliza mwaka tangu tuwachague. Ni kama mwezi wa ngapi? Kwa sababu tulichagua mwezi wa 8 na wizara ilibuniwa hapo mwezi wa 10, 11, 12 hapo. Out of 10, kwa sababu wameweza kutoa timu imeenda kucheza Tharaka Nithi kule kwenye inter county. Out of 10 unaweza kurate na ngapi wizara ya sports Kilifi County ama wizara ya michezo Kilifi County?
Unaona wametoa timu ya county ya ofisi sasa. Nitasema ni ya ofisi ama mnasema si ni hivyo?
Of course timu ya county
Hayo timu ya county ndio wamefanya nini? Wamebeba mpaka wamefikisha kule. Je, hao wengine? Kwani wale walichaguliwa kwa sababu ile timu ya county peke yake?
lazima wana timu zao za nyumbani.
Sasa mbona hizi za huku chini hazisaidiwi? Wale wanafanya kuchukua ile mmoja hapa mmoja hapa, wajua ile kwa sababu ile ni kitu ya siku mbili tatu, haina cost kama hii. Ushaona? So far sasa hii ambayo hii ligi venye imefikia sasa hii, tunatakiwa tuwe tuko na 170,000 ndio tumalize hii ligi.
Shaona hiyo changamoto ambayo tuko nayo. Lakini sasa mtu akiangalia hivi anaona tu kitu rahisi rahisi. Sasa ukifikiria kuna wakubwa kwa ofisi, lakini hawana msaada wote ambao nini wanapata. Nashukuru tu kwa Rashidi na Amina, mwanzo tuliweka fundraising wakaja kutusaidia. Hao wengine hawajafika, kwa sababu ule ukweli siwezi waficha, hao wengine hawajafika. Hizo ndio changamoto ambazo tuko nayo. Alafu sisi hatujazoea kila siku tunakufuata tu kwa ofisi, kila siku kwa sababu ni jukumu lako. Kama wewe unajua kwa kuna mahali kuna timu, kuna mahali kuna timu. Timu hapa ni ngapi? Ni nne ambazo ziko juu. Zitawashinda hii Kilifi County yote hii. Zitawashinda hii sisi ambao tuko hapa juu. Timu nne peke yake. Angalia Nairobi kuna timu ngapi? Za Division 1 NSL si zote zimejaa huko. Ushasikia timu ambayo inapata nini kama hivi? Utapata tu kama ile maplayer wamechelewesha salary yake, lakini game zote wanafanya nini? Wana travel. Na wakitravel utakuta paka kuna wakubwa wao nao wanafanya nini? Wanaenda. Ile inatupatia morale vijana, lakini sasa kwa tunakuja kucheza kama bado tuko kule chini ya boli ya well play peke yake.
In fact 70% ya timu za Nairobi zina sponsorship.
Si ndio hapo sasa sisi huku. Sawa, kama uko ofisini hauna pesa ya nini ya kusponsor. Kwani usitutofautie nini mtu akuja kutusponsor? Ama alikuwa sponsor atakuja mwenyewe. Sisi tukimfuata sisi sponsor tutasema kwa tufanye nini, tumekuruka. Ushaelewa sasa? Sasa nafaa ndo kama haiwezi kutusupport, fuata watu ambao watakufanya nini, watakuja kutusupport. Peana mianya watu waingie. Sasa kiwa wewe kama wewe, kwa mfano kama kumekuja sponsor, sasa kwa kumzuia wewe, tutatulika vipi nini yetu?
Shukran sana coaches, na kutakia kila la heri.
Shukrani pia.